Good times.
Tumeanza hii organisation Mama Shujaa mu 2011 wakati nilikuwa nafanya ma recherche zangu mtandaoni, nikapata ma email za bamama wa Amerika, njo na mimi nikafuatilia pale, nikakuwa nafanya ma examen, nikaenda Amerika kurudia, nikarudia na makompyuta. Mimi tulianzaka mu centre mu Le Palmier. Sasa tufika mu Le Palmier, nikakuwa naona wakati kuri naenda mwanamke alikuwa anaandika vyote vinakufa. Sasa nilienda kutembea kuma conference Amerika, njo wamama wakaniuliza unataka kufanya nini? Nikasema vision yangu ni kufanya centre ya wamama, na njo ilikuwa kianzo cha Mama Shujaa. Ilikuwa mu 2011 njo tulianzaka, mpaka hivi hatuyafungaka milango. Tulishahama ndani ya hii vile yetu ya Bukavu mabiro za mingi, nisha zala ingine biro centre ya Mama Shujaa Itombwe, tuko na centre ya Kabambi sana kule. Ishabomolewa na makonfli na mavita, lakini kushakuwa ya Kabambi kushinda hii. Ku centre yetu ya Mama Shujaa tuliona kama wamama wanakuwa ndani ya upweke, na tuko na hii kisi mitandaoni, teknolojia internet, na ndio ilikuwa kusema kama kutosha wamama muupweke. Na ndio tulifanya hii centre ya Mama Shujaa mbele. Kwanza tuliona mcentre muko makompyuta, tunafundisha wamama gisi ya kutumia hii mitandaoni juu kuko maavantage na desavantage kwa hii kitu ya teknolojia. Kama hauyue hii kitu inaweza kuuishi, lakini kwa leo hii tunafundisha wamama gisi ya kutumia hii kitu. Na wakati tulifanya hii centre tukaona kama wanakuwa watu wengi sana. Tangia 2011 mpaka hivi tushafundisha plus de 5000 femmes na ba étudiantes wanakuja kufanya ma recherche biko ba mingi sana.
Mais sa tulifikaka hapa ku centre Mama Shujaa tukaikuta, bakatufundisha na shi tukapata hiyo notion kwa informatique. Hiyo yote ni mambo yenye Mama Shujaa anaendelea kutufanyizia shi. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza wengine.
Franchement, leo mimi naweza fanya, mimi naweza rédiger texte ya kabambi, mimi naweza rédiger un rapport, mimi naweza enda fasi, je peux même exposer vitu kwa projecteur, je fais ma présentation, je me sens libre en tout cas, na je suis reconnaissante. Kama unaona mimi narudia hapa kila siku, nilikuwa nishambia dama soka, j'aime toujours être là.
Tukafungula ingine Itombwe, na ndio tulikuwa nako wamama wazee wanaongea juu ya ku Skype. Unakutana wamama biko bana embrasser, biko wanasema, oh, mimi naona watoto wangu siyaonaka, naona mwalikazi, naona mkwe yangu, naona watoto. Skype ni kusema tu na huko naona mtu. Na ndio wamama wengi na watate wengi wamefurahi sana na washangazi kuona wa uzukulu hawayawaonaka, kuona watoto, kuona walikazi wa mukwe benye hawayaonaka. Na ndio ukaona kama ilifungua dunia, inakuwa inakukutanisha na watu wenye biko mbali, na kama hautembee na uko tu pale nyumbani, na ni kitu ya lazima sana kuona ile ya muvillage mjini nifurahishaka sana kuona gisi wa mama wanafurahi, watate wanafurahi, ilikuwa furaha sana kwa sisi wote.
Nasikia Mama Shujaa ishisaidia wamama wengi sana, ikiwa mu petit commerce, ikiwa kwa kuleta maidea kufanya makazi mbalimbali, inasomesha hata inasaidia na wengine, inawapatia opportunité ya kwenda kusoma masomo kwa université. Na tunawaona wale wadada wenyewe walimaliza madroit, bana wengine wamaliza médecine, en tout cas c'est encourageant. Njo ile tunasema ba mama msiogope mkui, Mama Shujaa nafungula mikono juu ya bamama bote wenye batapenda kukuya bakuye kabisa. Udaiwa
Nifurahisha ni kuona watoto wadogo walikuwa wanakuja hapa ku centre Mama Shujaa. Wakati wamefika, saa tunapata wageni wengine wa mama bakauliza, wewe mnafanya kazi gani? Wanasema hatuna kazi ya kufanya, tumeisha maliza masomo ya darasa ya chini, lakini hatuyapata vraiment moyen ya kwenda ku universite kufatana na magumu na vita vyenye bilikuwa huku kwetu ku est. Najua wakati yenye batoto wakasema, barafiki bakasema hata tu walipia masomo.
Wakati walianza kuwalipia masomo kulikuwa wanawake 10. Tano wamesoma médecine, wengine tano wamesoma droit. Wote wote wanakaribia kumaliza ile masomo. Na tulifurahi sana kuona wanawake wanakuwa wa mganga, wengine wanakuwa wa juriste. Ile ni furaha sana, na mimi nisema kama kuinvestir dans la femme, sa vile ile thème yetu international inasema tuliinvestir ndani ya wale wanawake, na hivi sasa tunaona matunda. Mwanamke tena hatuwezi kusema tunalia, tunapata wanawake wenye wataenda kushiriki wengine wa mama. Ile ndio ya kwanza tunafanya, kufundisha watoto, kuwapatia ile mabourses. Ya pili tunatengeneza Kotex. Tunatengeneza ile tunaita dignité de la femme. Njo kusema kama kule kwetu juu hakukuwa kunafika makotex hizi wanatumikishaka, na tukakuwa na zenye wanatumikisha, mwanamke anaweza itumikisha, anaweza ifula, inamaliza miaka 3. Ile njo kwa mganga wanasema, lakini watoto wetu wanamaliza nao miaka 4. Kila mara tunapata wasaidizi wa kutusaidia juu ya hiyo, na tulitumika mbele na Care International, na tukafundisha ingine maorganisation hapa Bukavu. Tulifundisha maorganisation munane za materritoires zote zetu, kusema kama bafundishe nabo juu kule mafond ile kitu kupata période, kupata marègles, batoto wadogo abanaanzaka école primaire bote bagarçons na bafilles biko pourcentage ya sawa. Lakini mwezi ikikuya ya kila mwezi unakutana watoto wanaanza trimestre moya banaéchouer. Na ndio wazazi wanasema, "Ah, ah, acha watoto waendelee, baolewe." Na ile programme yetu ya kufanya ile kitu ya kutengeneza makits hygiéniques pour les jeunes femmes, les jeunes filles, ndio tuliita "Acha watoto wanawake waendelee kusoma." Na ile ni kazi nguvu tulifanya na tena mzuri sana kwa Mama Shujaa, centre ya Mama Shujaa ile nayo iko na tena inafurahisha watu wote na wazazi na wapapa na bagarçons balikuwa wanauzia ba jeunes filles ile makits hygiéniques juu banapatia hata saa vile cadeau. Na njoo unakutana mtoto mwanamke akipata ile période yake, unasikia anafurahi, hatajikataa, hatajisikia anajigêner. Na wakati iko kumasomo, hatashinda kwenda kumasomo, kila mwezi ataenda kumasomo, hata kama iko mu période, ataendelea tu masomo. Unaona kama wakati walikuwa wanachelewa kila mwezi, tulifanya statistique mbele ya kuanza masomo, tukakutana 60% haikuwa inamaliza sixième secondaire. Mais kwa leo hii juu watoto wanapata ile, hawajichukie tena, wanajisikia fier ya kukuwa fille na tena wanaendelesha masomo mzuri. Nilifurahia sana.
Kivutimes.